Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Ujumbe wako ni muhimu kwelikweli, asante kwa kutuandikia. Nimeona ujumbe wako Ahmad Shaki Mwamba, pia nimekuona Kamil Philbert, asante kwa kutuandikia. Kama ndo kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, napewa nguvu na The Mart Supermarket iliyopo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada,
Ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya mageuzi, serikali kuharakisha mageuzi ya kiuchumi kidijiti na uwekezaji wa kimkakati, kutoa haueni kwa wananchi, wafanyabiashara, wazalishaji wa ndani na vijana. Mikopo ya halmashauri sasa asilimia 15. Kicheko magari ya umeme, gesi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Bajeti kuu ya serikali ni trilioni 62.33. Baadhi ya mambo yaliyopo kwenye bajeti hiyo ni msamaha wa VAT, uondolewa chakula cha mbwa kuku asilimia 0, wafanyabiashara wapya wapata haueni asilimia 0, ushuru wa mafuta ya kupikia yanayotoka nje juu asilimia 10, pikipiki kutozwa ushuru wa bidhaa wa asilimia 5, ushuru wa magari chakavu sasa ni asilimia 20 hadi 50. Mambo mengine ni pamoja na uhamishaji mali. Mali kama ardhi, magari, majengo lazima ziwe na uthibitisho wa malipo ya kidijiti. Ushuru, vifaa vya magari ya umeme, gesi asilia yapewa msamaha wa ushuru wa bidhaa VAT. Vocha za simu za kukwangua kuondolewa mijini. Risiti za EFD sasa kutolewa kupitia app kwenye simu, kompyuta, vishikwambi. Sukari, sigara zaweka tozo kulipa bima ya afya kwa wasio na uwezo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Zanzibar yajielekeza kuongeza mapato ni katika bajeti ya trilioni 8.5, iweka kodi tozo bidhaa za anasa. Habari katika ukurasa wa 7. Baadhi ya vipaumbele vya Zanzibar ni pamoja na vipodozi na vilevi, ushuru mawigi, kope, sigara, vinywaji vikali, mapambo, maua, majani, matunda bandia, ushuru sasa ni asilimia 20. Usafiri wa anga, kodi huduma wasafiri wa ndege wageni yafikia shilingi 4,000 kutoka shilingi 2,000. Walemavu, serikali yatoa nafuu ya vifaa vya walemavu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Habari Leo limeandika Rais Samia haendi nje kutafuta misaada, anatafuta fursa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya kujitegemea, viwanda vya ndani, malighafi na biashara changa zawekewa ulinzi, mapambo, magari chakavu, urembo, kodi kung'ata, sukari, sigara kugharamia bima ya afya, serikali ya kwepa diesel, petroli. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5, ukurasa wa 6 pamoja na ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika vipaumbele vya bajeti. Mazingira ya biashara, serikali imepanga kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji. Itafanya maboresho katika sheria 55, hivyo ada tozo 374 zimepunguzwa au kufutwa. Kuimarisha uzalishaji, serikali imelenga kuimarisha sekta ya uzalishaji kwa kutoa msamaha wa kodi na ushuru wa bidhaa zinazozalishwa nchini ili kulinda viwanda. Miradi ya maendeleo, serikali imepanga kuendelea na utekelezaji wa miradi na programu za maendeleo zinazoendelea ikiwamo ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Trilioni 62.3 bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2026/2027 ambayo iliwasilishwa bungeni na waziri wa fedha Balozi Hamisi Musa Omar hapo jana. Zanzibar ni tamu Chungu, usawa wa kijinsia kumulikwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7. Bunge la Seneti la poza makali kwa Tanzania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Majira kama yalivyo magazeti mengine lenye limeandika ni bajeti ya utu 2026/2027, Tanzania yaingia rasmi enzi ya uchumi usiotumia fedha taslim. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yalenga ukuaji wa uchumi asilimia 6.3, kuongeza mapato ya ndani, kujenga uchumi wa kidijitali, kuendeleza viwanda vya madini, kuimarisha reli, uwekezaji kwenye nishati. Walioongezewa mzigo. Kodi mpya zinazoathiri bidhaa za huduma ni kamari 5%, vipodozi 15%, pikipiki 5%, magari madogo 5%, magari makongwe 50%, viatu vya plastiki 10%. Walionufaika machinga na wafanyabiashara wapya, mwaka mmoja bila kodi. Kikomo cha presumable tax kimepandishwa kutoka milioni 100 hadi milioni 200. Fedha za vijana, wanawake na wenye ulemavu ni 15%. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Marekani yalegeza masharti muswada dhidi ya Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ushuhuda aliyenusurika kifo baada ya kugundulika na saratani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika serikali imepata mafanikio ya utekelezaji wa mipango. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TMA yapokea ujumbe wa kitaalamu kutoka Denmark. Habari katika ukurasa wa 4. Taiwan yaikabili China baharini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Kukosekana kwa oksijeni kwenye ubongo na athari za afya ya binadamu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bajeti ya kufunga mkanda, maumivu ya tozo, ni bodaboda kuongezwa, wanaobeti kubanwa, TFF vifaa vya michezo kugharamia AFCON, nguo za mitumba, mafuta ya kula ya nje, kicheko, wafanyabiashara wapya kutotozwa kodi, mikopo 10% kuongezwa hadi 15, haweni bei mitungi ya gesi kanga za nchini. SMZ yaja na bajeti ya ajira AFCON 2027, tarehe ya kuanza kulipa mishahara mipya kwa watumishi Zanzibar yatangazwa rasmi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5, ukurasa wa 6 pamoja na ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Dakika tatu zinavyobadili maisha daraja la Magufuli, habari katika ukurasa wa 10. Marekani yalegeza makali ya muswada dhidi ya Tanzania, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika bajeti ya kujitegemea imegusa maisha kila Mtanzania kwa kuchochea uwekezaji, kulinda viwanda vya ndani, kuongeza fursa za ajira. Lengo ni kupunguza ukali wa maisha. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Gazeti hili pia likigusa baadhi ya maeneo yaliyoguswa na bajeti hiyo. Miongoni mwa maeneo hayo ni nishati safi. Serikali inapendekeza kusamehe kodi ya ongezeko la thamani katika vifaa vya kuchaji magari yanayotumia umeme. Maudhui mtandaoni. Ada ya maombi ya leseni ya huduma za maudhui mtandaoni imepunguzwa kutoka 50,000 hadi 10,000, hatua itakayorahisisha upatikanaji wa leseni. Mafuta ya kula. Serikali imependekeza msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani katika mafuta ya kula yanayozalishwa kwa kutumia mbegu zinazozalishwa nchini. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika ni mwendo wa kidigitali, sukari sasa kuchangia bima afya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipiga makofi na wasaidizi wake baada ya waziri wa fedha Balozi Hamisi Musa Omar kuhitimisha kuwasilisha hotuba ya bajeti ya serikali ya mwaka 2026/2027 jana jijini Dar es Salaam.
SMZ kutumia trilioni 8.5. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenye limeandika Dr. Mwinyi, tutaendelea kushirikiana na wadau wa afya, habari katika ukurasa wa pili. Bajeti ya trilioni 8.5 ya kukomboa Wazanzibari, watumishi kulamba mishahara mipya Oktoba 2026, deni la taifa himilivu, habari katika ukurasa wa pili. Bajeti kuimarisha uchumi, Dr. Akil, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dr. Samia kuzindua awamu ya pili ya kampeni ya msaada wa kisheria, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kulenga miundombinu muhimu ni ishara ya kushindwa Marekani, rais wa Iran, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yamtibulia beki Yanga. Ijayo ni Simba dhidi ya Pamba Jiji KMC Complex Juni 14, Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Yanga watakuwa na kibarua dhidi ya Mashujaa tarehe 13 Lake Tanganyika Kigoma. Beka ameshinda tuzo ya kocha bora mwezi Mei kwa kuisaidia Simba kushinda mechi 5. Morin tangu achukue jukumu la kuinoa timu hiyo amepoteza mechi moja na kuisaidia kurudi kukaa kileleni mwa ligi. Mwakinyo ajitetea. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. KMC ikipona leo ikatoe sadaka, habari katika kurasa za ndani. Chama amwibua Msenegal, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Wema afichwa siri ya ujauzito Whozu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Afrika mtegoni kombe la dunia, habari katika kurasa za ndani. FIFA World Cup leo Ijumaa ni Canada dhidi ya Bosnia and Herzegovina, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika bilioni 302 zatumika maandalizi AFCON 2027. Nyota wawili Morocco kukosa kombe la dunia. Serikali kudhibiti madhara ya michezo ya kubahatisha. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Mzee Onyango afariki dunia, habari katika ukurasa wa 21. Kilango aongoza mapokezi nyota Serengeti Boys, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, lenye limeandika Yanga Simba kivingine zaidi, Mwakinyo omba radhi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Dar City Magon kazi ipo leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Wadau wa sanaa wamlilia mzee Onyango, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Rais wa FIFA Adama Cheche, habari katika kurasa za ndani. Dullah Mbabe tambo kibao, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, habari picha ikipambwa na Okello pamoja na Rushine. Gazeti hili linakamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.